Hili ni neno nzito sana. Unaweza kuwa uko unatufuata kwenye mtandao, unaweza kuwa uko hapa na hili neno haliwezi enda in vain. Chukua hatua fulani katika maisha yako. Kila mara tunazungumzia kuhusu msamaha, kila mara tunazungumzia watu kutokusamehe. Na nimeona kwamba hii imekuwa changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa, ambapo kunakuta kwamba mwanadamu, hii imenileta kwenye point fulani ambayo nimeweza kuwa inanisaidia sana, ya huyu mwalimu ambaye alipatia wanafunzi mtihani kwa karatasi yenye haikukuwa na maandishi. Aseme akawaambia fanyeni mtihani, wanafunzi wakauliza maswali, tutafanya mtihani, mbona hatuna ma question, ziko wapi ma questionnaire? Mwalimu akawaambia do exam. Sasa tutafanya exam kwa nini? Akaambia can you write what you see on the paper? They start writing. Wanafunzi wakaanza kuulizana tutaandika nini? Mwalimu akamwambia andika kenye unaona kuhusu hii karatasi. Kwa ile karatasi mwalimu alikuwa ameweka dots ya black. Alikuwa amechukua kalamu anapiga ka dot kamoja kamoja kwa kila karatasi. Akaambia mtu just describe the paper. Karatasi ni nyeupe lakini akaweka ka dot kamoja ka black. Na watu wote walikaa chini. Kila mtu alianza kuandika mtihani. Kila mtu alianza kuandika. Majority of these people wote, hakuna mwenye aliweza hii exam, kwa sababu wote waliona ile black dot na ndio wote walikuwa wanaandika. Karatasi iko na black dot, kila mtu akadescribe ile black, ile karatasi akaandika ina kitu kama mweusi nini na nini. Kila mtu wakati walisubmit exam, mwalimu akamwambia nobody got the exam. Kila mtu alishangaa why? Mwalimu akawaambia kunajua kwa nini mumeshindwa? Why? You told us to write. Akamwambia yeah, you failed. Why? Akamwambia let me give you the answer. Akamwambia the answer is this. Niliwapatia karatasi nyeupe, lakini hakuna mtu aliandika juu ya karatasi, ila watu wengi mumeandika juu ya black dot yenye mnaona kwa karatasi. Nimependa kuwaletea hii juu ya nini? Kwa sababu kuna kitu mama pastor amesema, people over 100 they only see 5%, but the 95% of what you have done they don't consider. This is human being. Why? Mwalimu aliwaambia you failed kwa sababu nyinyi wote mliangalia. Akawaambia hii karatasi nyeupe ni uzuri. This is the goodness that the person has done. Hii ni kitu keupe kenye mtu iko safi. Lakini nyinyi wote mlikimbilia kwenda kuangalia kale kadoti keusi ambayo ni uchafu ama ni ubaya wa mtu. So in life never focus on what is wrong in the person, but focus on what is good. Acha nikuambie ukweli. Ukifikiria kitu kizuri, mazuri yenye mtu alikufanyia kwa maisha, utampenda ule mtu sana na utaendelea kumpenda kila siku. Kwa sababu kuna maisha ambayo tunayaishi ambayo you couldn't even live that life. But there is somebody who changed your life, but because of that person. Kwa sababu alikuambia, alikushauri, even wengine tu, kwa sababu mtu alimshauri tu anakuwa adui wake. How bad you are. Kwa sababu mtu anakushauri. Biblia imetuambia kwenda kumshauri. Mtu anakuja anakuomba msamaha, unajifanya okay, I'm okay. Kesho the same stuff is coming. Tomorrow the same stuff. You not forgive. The hell is waiting for you. Sijui unafikiria nini kwa ajili ya leo. Najua unaweza kuwa uko hapa, unaweza kuwa na issue zako na unasikia kuna watu ambao unabeba. Hata mimi mwenyewe naweza kuwa kuna vitu niko navyo. Mimi niko naongea hapa. Naweza kuwa niko na vitu vyenye ninajua nina pretend kama nimesamehe, lakini ndani yangu vinaniuma. Mimi ningeomba Mungu utusamehe, atupatie hata dakika moja tukae chini kwa magoti. Please, can we sit down? Can we go to knee? Can we kneel down? Let us kneel down. Nataka tuingie kwenye msamaha. Tupige magoti, tumwambie Mungu atusamehe. Na kumbuka mfalme wa Ninawi, wakati Yona alitumwa na Yesu, alitumwa na Mungu, akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Yona, enda Ninawi, enda uambie wana wa Ninawi na kwenda kuharibu Ninawi because of the bad things that they are doing.
At this time, I don't know what you have gone through. I don't know what people, I don't know how many people you're holding into your heart. I don't know, sijui watu wangapi unawabeba ndani ya moyo wako. Sijui majina ngapi umeweka ndani ya moyo wako. Nataka uweze kuchukua hatua. Nataka uweze kuchukua muda mzuri. Nataka uweze kuchukua huu muda. Shuka chini ya magoti. Tushuke chini ya magoti sisi wote. Tushuke chini ya magoti. Mwambie Mungu, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Nimebeba watu katika mioyo yangu. Nimebeba watu katika mabega yangu. Nimechoka. It's time to release them. It's time to release these people. It's time to take them away from my heart. It's time to take them away from my life. Haijalishi uko wapi. Unaweza kuwa unatufuata kwenye mitandao, unaweza kuwa uko mahali. Please sit down. Shuka chini kwa magoti yako. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Nimebeba watu katika maisha yangu. Nimebeba watu katika maisha yangu. Nimebeba watu katika roho yangu. Nimechoka. Kumbuka ndugu, wakati mmoja ukibeba mzigo, unafika mahali unasikia no, it's time to release. It's time to release. Ni wakati wa kumtupa huyu mtu. Kumbuka Biblia inatuambia kwamba tutakosa mbingu. Oh Jesus, thank you Lord. Oh Yesu, tusamehe Bwana wa majeshi. Itakufaidi nini kukosa mbingu kwa ajili ya kukosa kumsamaha? Kwa ajili ya kukosa kumsamehe huyu mtu, ikufanye ukose mbingu, mbingu ambayo taishi maisha yako yote. Jesus, Jesus, Mungu tufungulie mbingu. Nisamehe Baba, nisamehe. Twende kuomba Mungu. Ambia Mungu, ambia Mungu akusamehe. Na ikiwa kuna mtu ambaye amekukosea na uko naye hapa, please muone baada ya ibada, mwambie nisamehe. Baada ya msamaha hakuna hukumu tena. Baada ya msamaha tutapata hukumu tena. Jisikie kumwambia mwenzako, jisikie kumsamehe, jisikie kumfungua. Ikiwa amekukosea, jisikie kumfungua. Mwambie kuanzia nao, I'm gonna be a happy person. Watu wengi wamekuwa wazee kwa ajili ya hasira mingi katika maisha, kwa ajili ya kukosa kuwasamehe wengine. Watu wengi wamekuwa na uchungu katika maisha kwa ajili ya kukosa kuwasamehe wengine. Where are you going? Where are you going? Ikiwa umemkosa mtu, Biblia inasema ndugu yako akikusamehe, muombe msamaha 7 mara 70. Siku ngapi? Unaweza kufanya siku ngapi? Oh Jesus. Tuombe Mungu. Fungua sauti yako, mwambie Mungu akusamehe. Fungua sauti yako, paza sauti yako, mwambie Mungu nisamehe. Mungu unisamehe, nimemkosea, nimefanya makosa, nimefanya. Unajua kuna dhambi zingine ambazo ni dhambi zako wewe mwenyewe na Mungu unazijua. Mama mchungaji ametuambia kwamba kuna dhambi ambazo namkosea na Mungu, wewe na Mungu peke yake, na kuna dhambi zingine zinahitaji umuone mtu, zinahitaji uombe msamaha. Sio kwa ubaya, Mungu akataka uweze kupata ujumbe huu siku ya leo. Haleluya Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu tunakuja mbele za uso wako. Kristo, tunakuja mbele za uso wako, mwamba uliopasuka, tunakuja mbele yako Bwana. Biblia inasema kupitia kupigwa kwako sisi wote tukasamehewa. Tusamehe Yesu tena, tutakase Yesu. Una lengo na una sababu ili siku ya leo tuweze kuelewa neno msamaha, tuweze kuelewa neno msamaha. Mtakatifu wa watakatifu, tutakase Bwana Yesu. Yesu Bwana. Oh Yesu, Mungu nisamehe. Mimi ninaweza kuwa ni mkosaji, ninaweza kuwa nimemkosea mtu, na mimi mwenyewe mbele zake ninaona kwamba niko safi mbele zake, lakini kumbe ndani ya ule mtu kuna kinyongo ndani ya maisha yake kwa ajili yangu. Mungu nisamehe ili nisikose mbingu kwa ajili ya yeye Mungu. Nisakase Bwana, nifungulie mbingu, nisikose mbingu kwa ajili ya matendo yake, nisikose mbingu kwa ajili yake. Nisamehe Bwana. Ikiwa hawezi kukubali, Biblia inasema ikiwa hawezi kunipatia msamaha, nipatie msamaha Mungu ili nisikose mbingu. Oh Yesu. Oh, nisamehe Mungu wa huruma, nimetenda dhambi mbele zako, mbele za wanadamu. Bwana unisamehe, Nisamehe Baba, nisamehe, nisamehe. Mungu wa huruma, nimetenda dhambi mbele zako, mbele za wanadamu. Baba unisamehe, nisamehe Bwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema baada ya msamaha hakuna hukumu tena. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuamka kwenye magoti. Basi tunashukuru. Asante sana kwa ajili ya neno. Tunaomba samahani sana kwa sababu tumepita kama dakika ngapi. Najua yote ni ya Mungu. Basi kwa leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno na haswa zaidi kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao umekuja kwa ajili yetu. Kila mara nasema neno halikuji bure, linakuja na shabaha na lengo lake. Asante sana. Tunakwenda, sijui kama unaweza nisaidia kukata hapo mchungaji.